Chini wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Mchungaji David Musieba, nikiwa mchungaji wa Lurambi. Nimesimama hapa kwa sababu ya kuzungumza na mtu angali ako hai, kwa sababu yule ambaye amelala tumemwacha mikononi mwa Bwana, hana jambo lolote ambalo anaweza kulikumbuka, tuseme mazuri, tuseme mabaya, hana jambo lolote anaweza kulikumbuka. Lakini wewe uliye hai ndiwe ninayetaka kuzungumza pamoja na wewe. Neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia, Yeremia mlango wa 17 mstari wa 9 na wa 10. Yeremia mlango wa 17 mstari wa 9 na wa 10. Aliyelipata neno na
Nasoma andiko la Baba. Moyo huwa mdanganyifu. Nasoma andiko la Baba. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kubisha, nani awezaye kuujua? Mstari wa 10. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana abariki andiko. Baba wetu mfalme, mchoni wako amesimama ni kwa ajili ya neno. Mungu mwenye uwezo na mamlaka, badilisha mji huu, badilisha ndugu huyu, badilisha dada huyu, badilisha mzee, wacha ukambariki wewe ni Baba, ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ambalo limeweza kusomwa siku ya leo, ninataka kuzungumza kuhusu moyo.
Kabisa.
Hilo neno ambalo limesomwa siku ya leo, haya ni maneno ya Yeremia nabii mtumishi wa Bwana, anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia maneno ya Mungu kuhusu moyo. Nami ninazungumza na wewe siku ya leo ni kwa sababu ya moyo. Sema amen. Moyo, moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya mtu hauwezi ukayagundua, lakini anakaa ndani ya moyo. Unaweza kuona sura ya mtu, unaweza kuona mtu anakuchekea, unaweza kuona mtu amekufurahia, lakini moyo unasema nyingine. Hauwezi kugundua maneno ya mtu usipojua yaliyo ndani ya moyo. Sema amen. Moyo, moyo. Sema haleluya. Moyo huu unabeba maneno mengi. Huu moyo ndio unapenda. Unasikia mtu anasema nimekupenda na moyo wangu wote, na lakini sio wewe peke yako, ameambia ya kwamba nime